Naogopaga kusema kwamba nikisema utaniona mimi nimesema, lakini kiukweli upigaji upo sana. Siwauze chumvi tatu kwa buku, mbona tu watatoka? Mbona maisha tu simple. Chumvi tatu buku, tatu buku, kile kimfuko shilingi 4,000.
Wanu umelala. Wanu alikuwa anamsaidia Trump, saizi kaishiwa hadi power. Nasikia matukio ya Trump.
Ah, semi kwa kweli mwenyewe matukio ya Trump kwa kweli. Ah, alafu alivyopanda hapa alivyokuwa anaongea kiupole, mimi Boke dada yangu samahani sana.
Yule nimemshtukia yule kaomba msamaha ili saizi anatafuta imani kwa watu ili aendelee kupiga.
Ase.
Sasa huyu dada alivyopanda hapa ndo karibu.
Unajua bila yule dada kupanda angepanda angekuwepo hapa juu. Alivyoona tu dada anajua.
Alikuwepo alivyoshuka.
Huyu unajua sisi, unajua, sikiza nikwambie.
Nahisi alimuona sijui chini.
Nilichokuja kugundua hawa senge saa hizi wanavizia. Sisi wengine tulikuwa kule kwenye kipindi.
Ndio.
Tulikuwa kule kwenye kipindi wanachungulia. Kwa wakishaona wakorofi hawapo ndio wanaitisha presi. Wakishaona wakorofi hawapo. Pumbavu kabisa.
Na walijaa hapa, waliitana, walikuwa wanaingia wengi, ndugu zake walikuwa wanamtetea hapo. Yaani matukio bwana aliopiga Trump saa ingine hata kumtetea unashindwa, yaani hata uelewi da. Yaani mtu kweli.
Kuna mtu kesi yake inakuwa ngumu hata uanzie wapi kumuokoa.
Yaani mimi mwenyewe ninaona na nimeona nikae kimya, tunaona anatia huruma, lakini kesi ya Pilato alisomewa nzito sana.
Ah, ila si amekula hela nyingi sana msenge yule.
Fanyaje tena?
Da, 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 da. Eh, yule dada anavyoongea kwa uchungu. Alafu unajua dada huyu ni
Sasa
Mwiteni wanu, mwiteni wanu,
mlokole huyu. Mpaka ametukana.
Eh.
Kweli Trump.
msikie dada anavyoongea.
mwiteni wanu,
Eh,
Anaongea kwa huruma sana huyu dada.
mwiteni wanu.
Yaani anaongea tu yenyewe inasikitisha. Yaani huyu dada alikuwa anatuma hela kwa uchungu na maombi alikuwa anafanya.
kumbe anamuombea shetani.
Eh, alisema sisi waga tunaanza kwa maombi tunaombea watu bora mimi
Sasa kwa nini
Ila jini wasenge.
maombi.
ungemuuliza TFF iko wapi? Eh?
Aliulizwa na wanu hayo yote hayo, kaulizwa mpaka mambo ya kusema sijui Mafwele, sijui ya mambo ya kuchoma kiwanda cha Rasta, kaulizwa yote, kaongea ndo.
Aje mama yangu nimekuta.
Yani ile mara ya pili ambayo Boke alimcharura ilikuwa ni mara ya pili. Mara ya kwanza alikuwa hapa juu hapa alipokuwa hapo Sele, mara ya pili akawa hapo katikati kwa alipokuwa anamuomba Boke msamaha alipanda tena. Sasa hii ya tatu nimejaribu kumpandisha, akasema hamna dajunu, mimi ngoja nikae hapa hapa chini. Alivyomuona yule dada yule
Se. Mimi nimekuta hapa yuko chini, alafu kila anachoongea dada anasema ni uongo. Kaa sio kweli.
anasema uongo afu anatuma vikatuni vya kucheka.
We dada wewe.
Alafu kuna saa yule dada alitaja hela, yeye akakanusha akaandika 500, sasa 500 ya Kenya.
Eh, mimi nikamkazia panda. Okay ya Kenya sijui au sijui anamaanisha nini.
Yani acha tu.
Kwa kweli mimi huyu bwana amenikera sana. Amenikwaza.
Mi naweza kusema hivi,
Yaani hela watu wananyoa pombe kweli
JD
yaani umesikia
unachukua mademu. Watu wamekufa.
JD kazi anayo.
Ah, mama.
umesikia kina Juno,
Mm.
umesikia kina Juno, mi naweza kusema hivi, yaani hawa vijana matatizo wanaowasababishia vijana ni makubwa sana.
Yeah.
Unajua, afadhali hata sisi ambao tulikuwa wengi tulipata matatizo tukapelekwa Segerea, tukapelekwa mahakamani, mahakama ikafanya maamuzi. Hivi mnajua vituo vya polisi vina watu wengi sana wamekaa wamekamatwa kwa design hii, wako ndani hawajui hatima zao.
Eh, mpaka leo.
Mtu ana siku 40, ana siku 30, yupo tu, yupo ndani tu amekaa, hawajui madhara watu wanapata, hawajui
Na wanaopelekwa Kibiti. They don't care.
wao hawajawahi kukamatwa, hawajawahi kutokewa tukio lolote baya. Mtu akikaa anapanga, sasa hivi nifanye nini? Dada yako kapotea.
Dada yangu katekwa.
Wewe mimi sikukatazi kuchanga, mimi sikukatazi kuchanga, mimi sina hela, ila mimi Kristi Juno sikukatazi kuchanga, lakini hebu fikiria elfu moja yako unatoa mpaka inafika milioni.
Alafu Trump. Eh, samahani. Hmm.
Je, ni haki kumchangia huyo mtu, eh?
Mimi sijawahi kuchanga michango humu, niliwahi kumchangia Muna Love kwa ajili ya zile familia.
Ni haki? Je, ni sahihi? Kwa sababu kuna watu ambao kweli wanahitaji michango, kweli kabisa wana shida, kweli kabisa wanatakiwa kusaidiwa, eh?
Lakini unaenda kumchangia mtu hela ambayo anaenda kuitapanya, kuiteketeza, kuiharibu. Kweli sio sawa.
Nikikumbuka Mr. Twaha Mr. Ngosha walivyokuwa wanapiga hela, wanakuja wanachangisha michango, wakija wanapishwa kwa heshima. Jamani, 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 kaa kimya kimya. Muda huu Mr. Ngosha anaongea, ongea kidogo, akitoka hapo, jamani, michango ya ndugu zetu.
Hosti mpandishe Mr. Fares. Mr. Fares mpandishe hosti. Mr. Fares anasema mpandishe.
Mm.
Kiukweli,
Sule.
Haya, DJD anasema mpandishe naye.
kiukweli hawa wajinga wametupitisha sehemu ngumu sana.
Bibi Titi kashalala, Bibi Titi kashalala, mshushe, mpandishe huyo Mr. Kaka huyo anasema DJD.
Akikibidi
Bibi Titi kashalala, mshushe.
DJD wa wapi sio yeye.
Kalala huyo. Bibi Titi kalala, mshushe Bibi Titi.
Mimi na shida na user 45. Washa mic.
wewe samani, usilete mapenzi
Huyu
Wewe.
pusi yupo, pusi hajalala,
na mnatakana takataeneni huko.
pusi hajalala.
Juno unanionea wivu, mimi nimepata bebe wa kunilea.
Ah, umepata begi hapo, umepatikana wewe, jishaue tu
Nimepata bebe wa kunilea mie.
hapo, umepatikana.
Mpandisheni basi DJD.
Nshapandisha.
Ehe. Baba, yani ukifika endelea na kuwasha mic kabisa.
Mpandishe Sulemani, Sulemani mbona amemshusha?
Natamani kakashuka mwenyewe, natamani nipate hiyo.
Ila mpandishe hicho chupa chake hapo. DJD, habari yako?
Asa fresh vipi?
Safi za kwako.
Kwema, poa poa.
Wewe unaendeleaje?
Poa poa kabisa. Niambie.
Haya, karibu.
Asante.
Haya, tuendelee.
DJD, wewe kumewahi kuwa na rumors kwamba umepigwa risasi, umewahi kuzisikia na zililetwa na One Love?
Ah, Suleiman hata hajamaliza kusalimia.
Ah, kusalimia wapi? Si alikuwa hapa chini tayari tumeshasalimiana.
Hiyo mbona hiyo zaidi yani hiyo unazungumza wewe, hiyo ilikuwa ni ya huku, lakini kwa klabu ilikuwa nimekufa kabisa. Labda ongee kingine tuendelee na mada hapo.
Okay, hilo swala lilikuwa kuwaje? Yani ukweli wake ni kwamba wewe ulikuwa unalijua au ni kwamba One Love alikuwa anahusika kweli au likoje?
Ah, mna kwa sijui. Yani leo mimi kuja kuifahamu tayari dakika za mwisho. Na nilifahamu baada ya wiki moja. Nikasikia hivyo.
Wiki moja ya nini?
Fahamu vizuri eh. Baada ya maandamano vile.
Wiki moja ya nini? Okay, na kwamba hicho kitendo alifanya One Love.
Baada ya kutoka pale nahisi ilikuwa hivyo kwa sababu ni huku hivi ilikuwa One Love nahisi, lakini kwa upande ule tena sijui kwa nani, kwa sababu mimi nilipigiwa simu na Ruge, nilipigiwa simu na Ruge, ushafahamu vizuri eh?
Okay.
Baada ya kuona simu nipokea, anaambia yani sielewi kama upo hai wewe dogo, umeona ni kama kwa nini ana bana, tuliambiwa tayari umekufa, umeona, kwa taarifa za Clubhouse kule na kuingia huku nakuta tayari bana, tunasikia DJD alipigwa risasi. Labda sasa twende CS kwenye michango ya pesa au msemaje?
Wewe binafsi risasi ulipigwa haukupigwa?
Twende subiri, twende taratibu. Wewe tutaenda utakapotaka twende kwanza, lakini twende kwanza sisi tunaotaka twende na sasa, sisi ndio tuna maswali na wewe.
Okay. Sasa na yule pia mwingine yule sister ambaye alikuwa Muno si Muno, na yeye pia mtumie nani apande hapa, alikuwa hapa saizi hapa ili yote niweze vizuri.
Alafu wewe sasa utaongea wewe sasa kwa kujiachia. E, sawa, atatumiwa na yeye kama kuna mtu nani cheki hapo request, kama kuna request mtu mmoja pata shuka. Kama huyu user hayupo au wanu hayupo.
Mshushe, mshushe, mshushe kati mwite walo.
Mimi nashuka, mimi nashuka. Acha nishuke tu, haina shida.
Ah ah
Mshushe, mshushe.
Alikuwa hapa chini.
ah, wewe usishuke, hakuna shida wapi. Wewe tulia. Sikia, sasa wewe ulivyosikia kuhusu One Love kusema kwamba wewe umepigwa risasi na inasemekana pia kuna michango hapo ilipita baada ya kwamba wewe umepigwa risasi.
Endelea.
Wewe One Love baada ya muda fulani uliwahi kusema mulikutana naye baada ya kuwa ametoka kwa Ngosha. Uliwahi kumuuliza One Love?
Kuhusu zile michango sio?
Ah, kuhusu bwana, mbona kwanza wewe nasikia umetangaza habari mimi nimepigwa risasi?
One hiyo unasikia bro?
Kwa sababu One Love wewe umewahi kutuambia umekutana naye na One Love alikaa wiki mbili kwa Ngosha, kwa nani? Kwa Ngosha.
Okay. Twende sasa kwenye swali lako vizuri. Sawa eh?
Nahisi tayari wewe jamaa kwanza unasahau. Nilikwambia hivi, One Love baada ya kutoka kwa Ngosha alikuja kazini kwangu, sio kwangu. Lazima hii kitu kwanza kitu kwanza kieleweke.
Ndiyo, yani kwako, yani wewe, yani sio nyumbani kwako, yani kwako.
Ehe.
Sasa ni baada ya hapo, ehe.
Baada ya kuja pale aka kabla yani hapo ni kwa sini kwenye live yote ile. Kufikia muda huo. Sawa.
Kwa hiyo wewe habari hizo subiri.
Tukaongea tukaongea fresh akaondoka.
So ngoja kwanza twende taratibu. Twende taratibu. Mimi nataka yani itajenga hoja endapo ndakuuliza utakuwa unajibu. Kwa hiyo mpaka unakutana na One Love baada ya kuwa ametoka wiki 2 kutoka kwa Ngosha za maandamano, hiyo habari imetangazwa, ila wewe ulikuwa hujaingia kwenye mitandao, kwa hiyo kusikia chochote.
So, sikuwa kwenye live yoyote na sikuwahi kuja kwenye live. Na nikawa kuingia mara ya kwanza na nasikia hizo habari.
Kwa hiyo subiri. Sawa. Kwa hiyo wewe DJD, baada tu ya yale maandamano mkaachana na kina Boke hapo wametekwa, wewe na One Love mkaendelea mlivyoendelea, then we from there, yani simu yako haikufanya chochote, lakini haukuingia tena kwenye mtandao kujua wiki moja baada ya maandamano kuna nini kimetokea, ukuingia.
Sikuingia tena kwenye live.
Jamani, mnasikia? Lakini mimi mpaka na rekodi.
Rekodi kabisa. Yaani hapo wanatakiwa rekodi fresh afu uende kusema sasa.
Yani subiri hapo hapo DJD, tunajenga logic. Wakina Falesi, wakina CEO, wakina Chris, wakina Juno. Is it possible mimi saizi tumetoka tu pale nje, hapo nje tuko watatu au tuko watano, wawili wakapata tatizo, watatu tukabaki. Then from there it may take not more than a week, mimi siingii tena kwenye mtandao tu, yaani kujua nini kimehappen yule jamani. Je, labda nitamuona tena kwenye mtandao aliyekamatwa siku ile tukiwa pamoja au la? Mimi nikapotezea. Thereafter anakuja kukutana na mtu ndani ya hizo hizo siku, kwanza mtu akawa anatangaza mimi nimeumia. Thereafter anakuja kukutana na mtu baada ya wiki 2 kazini kwangu kanifata. Okay, sawa, lakini kanifata mimi, ila mimi kanifata kazini kwangu. Okay, huyo mtu kanifata obvious ni baada ya kuwasiliana na kumpa location niko wapi, ndio maana alikuja akanikuta kazini kwangu tukaonana. Sijui kama huyu mtu amewahi kusema mimi nimeumizwa, wala mimi nimepigwa risasi, wala amewahi kuongelea habari za mimi kuchangiwa kuhusu kufanya nini, kupigwa risasi. Wenzangu nawauliza, hiki kitu inawezekana?
Sasa
Ah, ngoja subiri nani mister, tunaulizana kwanza sisi.
okay.
Chris, Chris,
Mi hapa kiukweli naona kama vile hicho kitu kuna vitu ambavyo vimejificha.
kama huko hapa
Hicho kitu kiukweli hakiwezekani. Hapo kuna kitu jamaa inabidi.
basi basi hapo hapo. Okay, Mr. Falesi, Mr. Falesi,
Baba, mi naona mapicha picha tu, maana naona A na B zote haziendani kabisa,
hiyo scenario haina mjengeko. Boke,
yaani haijengeki kabisa, yani haiingii kichwani, labda kwenye kichwa cha bata.
Boke,
Hapana, kwa kweli hapana.
hiyo scenario haijengeki, si ndio? Mimi nauliza hapa kwa sababu isionekane tunataka DJD aclear hii issue.
Ya mimi binafsi, kwangu mimi binafsi haijengeki.
Ehe, sasa tunataka DJD hii issue aclear. Sasa kama kuclear, lazima pia tumuulize vitu ambavyo mtu atachekecha mwenyewe kichwa. Okay, wanu kama upo wanu. Okay, Juno, Juno,
Washalala huyo.
Yaani mimi nitamuuliza hapo eh?
Juno. Okay, umesikia nilivyokuwa namuuliza Mister hapa. Je, hiyo inaleta picha? Kabla hujamuuliza kwanza, inaleta picha?
Ah, hiyo is impossible. Ya mapicha picha. Tulie.
Maana yake obvious mwamba kuna ukweli ambao anauficha. Okay, sawa basi tuishie tuendelee sasa. DJD, kuna sehemu yoyote umewahi kutoka ukaclear hiyo issue kwenye platform especially TikTok?
Kwa mazumuni gani? Kwa sababu nikitaka kuclear ni kwamba nataka labda yaani kwa mfano mimi hapa ningesema kwamba nimepigwa, maanake nilikuwa nataka nichangiwe pesa. Yaani dhumuni la mtu kuumia maanake anataka pesa, si ndio? Yaani huwezi tu ukasema huruma ukawa
Ah, hapana, sio hapana. Ah, ah. Yaani ni hivi, sikiliza DJD. Ni hivi, yani mimi nimezushiwa saizi. Nimesikia habari ambayo mimi sijaumia. Bwana Sulemani aliumia siku fulani. Sasa na mimi nikaja kuzisikia. Lazima na mimi nije nitoke.
Okay.
Sasa niseme ah, hapana jamani, mimi sikuumia. Achana na pesa, achana na mimi kutaka pesa. Kutaka pesa niendapo aidha nitasema labda nimeumia, naweza kusema nichangie, lakini just ku clear kwamba hapana jamani, kama mlisikia hivyo ni uongo, sio kweli. Mimi mzima wa afya, lakini Huyo mtu aliyesema hizo habari, hebu labda tumuulize, kwa sababu yupo anapatikana mpaka leo, anapatikana na mpaka saizi yuko hewani.
Sasa Hizo taarifa sidhani kama ni mtu mmoja alisema.
Umewahi kutoka sehemu yoyote wewe?
Kwa hiyo bado mimi na nilipokea na
Yani yani Mr. Nani DJD ni hivi, DJD ni hivi, zilisemwa na wengi, lakini chanzo aliyesema si ni mmoja. Yani mimi naweza nikasema hivi, Boke kauliwa, lakini baada ya kusikia kwa sosi DJD, so tutakuwa wengi tumesema, na atakaye nisikia kwamba Boke amepigwa risasi kauliwa, naye ataenda naye kusema, watasema wengi, lakini kukana kile sosi, jamani, Suleimani alivyonisemea mimi nimeuawa, Suleimani alisema uongo au la? Tumuulize Suleimani sababu za kusema hivyo ni nini. Boke ataniambia, atauliza watu kwenye public kama hapa. Wewe umewahi kukana baada ya kusikia kwamba bwana, nimesikia na ninajua aliyesema ni One Love. Mimi binafsi nakana. Na kingine labda tumuite One Love tumuulize kwamba One Love, ulisikia lini mimi nilipigwa risasi? Wewe umewahi kufanya hicho kitu?
Suleiman, DJD alipewa pole kwenye live ya Sama na akakubali. Watu wanaandika comment hapa. Alipewa pole akapokea, hakukanusha kwenye live ya Sama. Hiyo siku hata mimi naikumbuka hiyo siku. Yaani DJD ni mtu wangu, lakini hapa lazima
Pole
Okay.
tuseme kweli.
Pole nilipokea ndio, sababu tayari nilikuta hiyo kitu nilipokea pole ndio.
Yeah.
Sasa utapokea
Kwa hiyo pia ulishiriki kukubali.
Yaani hapa nataka mfikie kwenye sehemu ya pesa, hapo ndo nataka niwajibu vizuri. Sababu hapo bado naona
Swala la wewe kuumia, achana na pesa. Achana na pesa. Swala la wewe kuumia, ulipewa pole ukakubali kwamba kweli mimi nimeumia. Obvious hapo umekiri pia. Na Juno pia anasema pia alikuona sehemu na ukakubali pia kwamba ulikiri.
Okay.
Okay. Okay, wewe unakiri kwamba kuna sehemu umewahi kupokea pole ya kuumia, kupigwa risasi kwenye hizi live?
Pole kivipi yani? Pesa au? Au
Mbona DJD unaenda mbele akati issue unaielewa nao kuuliza. Na kuuliza hivi issue ya pesa achana nayo kwanza. Kuna issue ya wewe kupigwa risasi. Umewahi kupokea pole ya kwamba bwana pole, ukasema asante, kwamba pole ulipigwa risasi, asante.
Pole ya kwamba Tunasikia uliumia pole, hiyo ndio nikubali.
Okay. Kuumia kulikuwa kunahusiana na nini?
Sasa nataka swali pia uleke fresh, sio kimiemko. Hebu tunyooke mzee baba.
Yani hujanielewa. Yani hujanielewa. Maybe voice una note voice yangu ina punch. Na kuuliza kuumia siwezi kukufanyia hasira kwa sababu it doesn't care kwamba mimi na nufaika na wewe ulichopata au napata hasara. Tunaweka hivi ili kuweka clear mitandaoni. Na kama ukufanya hicho kitu kataa kwa kuweka clear kwa watu, sio kwa manufaa yangu. Lakini pia watu wanakusikia watajaji wenyewe.
Okay, nyoka.
Yeah. Sasa mimi nimenyooka.
Nyoosha maelezo sasa. Aha,
Sasa ukiniambia kwa muemko utakuwa hizo umenotice bana, mimi nakuweka sawa. Sina muemko. Ila labda sauti tu kwa ina punch.
Tuondoke baba. Tuondoke.
Ila okay sawa.
Tuondoke.
Hiyo pole unakili ulipokea kwa kuumia. Wewe uliumia na nini?
Nilipokea kuumia na
Yeah, hiyo pole ilikuwa inapewa kuhusiana na kuumia kwa nini?
Bwana, tunasikia mzee ulipigwa sasa ukaumia, pole. Okay, nashukuru. Tuendelee.
Okay basi hapo hapo. Okay sawa. Kwa hiyo kumbe alichosema Juno
DJD haikuwa hivyo. DJD nilikuwepo kwenye ile live
amekiri pia, lakini pole ilikuwa ya risasi.
ya kuumia, lakini chanzo amepigwa risasi kwenye bega.
Subiri Juno kwanza, Juno kwanza ongee. Kwenye bega tena.
Ndo hapo bwana
Of course ni risasi. Nani PF nani Mr. Nani DJD? Issue tu ni kwamba ulipigwa risasi ukaumia, ibaki hivyo. Ulipigiwa wapi?
Na ukaokolewa na mama mmoja kwenye akakufungulia mlango.
Mguuni, kiunoni.
That's the deal.
Ehe, kweli.
Hiyo Mr.
Na
Fares, hiyo kweli nakiri kwamba nimesema hiyo kweli.
Mr. Fares rudia, subiri kidogo. Mr. Fares rudia, sijasikia.
Alifunguliwa mlango na mama mmoja.
Tali sana. Sule. Hizi mambo ni very dramatic.
Mr. Fares, Unajua Mr.
Ni hivi.
Fares, mimi na wewe ni watu wazima. Mr. Fares, mimi na wewe ni watu wazima, ni wazee.
Ndio baba.
Lazima hawa watu kweli tupate evidence kwa kuwahoji, si kwa kuwatuhumu. Huenda huyu DJD huenda alikuwa anatuhumiwa.
Unajua mimi unasikia Sule, sawa. Sikiliza Sule.
Yeah.
Sikiliza mzee mwenzangu. Mimi niliwahi kusema hivi, wakati kuna siku namhoji Trump nilisema hivi, jamani, kama mtu ana shida is better ukaja ukatuambia kwamba ndugu zangu, washikaji, mimi nina changamoto. Tukichangia hata bukubuku watu 80 hapo ni 80,000 mwanangu unaishi. Mbona kiume tu?
DJD.
Umeona?
DJD.
Sasa huyu jamaa alikuja akatuambiaje?
DJD.
Akatuambia kwamba alipata matatizo, si kapigwa risasi, akakurupuka akiwa anakimbia ilikuwa auawe. Umeona? Akaenda akagonga si wapi kwenye mlango wa mama mmoja akamfungulia. Umeona? Yaani si ilikuwa kwaje, lakini nakumbuka kufunguliwa mlango na mama mmoja ndo akamuokoa, mama asiyemjua.
Hapo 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 hapo, subiri, weka nukta. DJD, mimi nakulindia maiki hapa, mimi niko nakulinda wewe. Hicho kitu umewahi kukisema?
Ah, wewe Usinilinde bwana.
Okay, sawa, sikai nyuma yako, nakulinda lakini sikai nyuma yako. Sio kwamba nakulinda nakaa nyuma yako.
Nilinde wewe, nyoka na maswali yako.
Tule
Nyoka na maswali.
Nasimamia, mimi sinyoki na maswali.
Baba.
Mimi nasimamia mjadala. Mimi ndo naendesha mjadala. Nauliza hicho kitu umewahi, maana isije ikawa kushambuliana mkawa msikilizani. Tunachotaka tusikilizane. Nimemweka Falesi nukta. DJD nakuuliza wewe. Hicho kitu umewahi kukisema cha kufunguliwa mlango, kupigwa risasi ukakimbia sehemu ukafunguliwa mlango na mama?
Issue ya mlango nilisema, lakini haikuwa risasi. Ila issue ya mlango nilisema.
Lakini inatokana na maandamano eh?
Tule nimekumbuka kuna mtu hapa ameandika alisema hivi, anasema risasi ilimkosa kosa, ilimpiga, yani ilipita kama imechana sikio.
Subiri.
Kweli sentensi ilikuwa hivyo.
Sikio tena.
Usikatae bwana DJD, ulisema risasi haikukupata ila
Okay, sawa.
Mchungaji kasahau
imekukosa kosa, ila
Okay, okay, sawa.
alipigwa wapi?
Okay, sawa. Yote katika yote ni kwamba DJD alikiri kupokea pole ya kupigwa risasi cha kwanza. DJD alikiri kufunguliwa mlango na mama akiwa anakimbia, inaonekana ni mashambulizi ya polisi, tuseme hivyo, yani wakati wa maandamano. Okay. DJD, umeshawahi kukaa na One Love wawili binafsi, aidha kwa mawasiliano au siku mliokutana, vyovyote vile, kumuuliza bwana, hiki kitu wewe umekitoa wapi, umekianzisha kutoka wapi?
Sijawahi kwa sababu sikuona, kwa sababu ningekuwa na dhumuni kwamba na shida ya pesa, labda kweli ningesaniuliza, lakini sikuona mimi.
DJD, Hatujafika kwenye pesa, tunafika, tuko kwenye taarifa, yaani tuko kwenye development stage, hatujafika hata kwenye initial, Hatujafika kwenye pesa.
Yaani umesikia mzee baba? Hiyo kitu haikuwa na maana kwangu yoyote ile, yaani haikuwa na maana kwa kipindi hicho.
Okay, kwa maana yake hujawahi kukaa naye mpaka pale ilipofika ukapewa pole.
Kuweza kuishi yoyote.
Okay. So ikihusishwa kuna namna, subiri tukuulize wewe sasa, kwa namna yote ikihusishwa wewe na One Love kushirikiana katika hilo tendo la kusema uongo, watu watakuwa wanafikiria vibaya.
Haikuwa na maana kwangu mimi. Nahisi kwa sababu sikukuja kwenye live kuongea mimi na sauti yangu, sikuchangisha pesa, sikuja hapa nikasema sio jamani hivi na hivi, hapana. Kwa hiyo tayari taarifa zilifika kabla ya
Kuna mtu anasema DJD alisema baada ya kupona hilo jeraha mama yake alimzuia kujihusisha na harakati.
Nahisi hii kitu haiko
Umewahi kusema hicho kitu kwenye live?
Au huo ni uongo, sija kusema kitu kama hicho.
Okay, achana naye kwanza, ni comment session tu hapa, tunaulizana watu wote tunaongea. Okay, Falesi.
Sasa Suleiman, hebu nipe kama dakika moja na bwana DJD kidogo hapo.
Falesi eh?
Eh bwana, ndio.
Nenda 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 mzee mwenzangu, nenda mzee mwenzangu.
Bwana DJD. Bwana, kwanza mimi nilikuwa naomba unijibu swali langu moja la kwanza, afu ndo twende mbele. Wewe kama Sule, tuzimie maiki kwanza ndo tuongee vizuri, au
Wenzetu.
Okay, sawa sawa.
Ewa, thank you. Bwana DJD, naomba tu mimi waga na maswali yangu hayahitaji maelezo. Maswali yangu mimi ni ya ndio au hapana. Ulipigwa risasi ndio au hapana?
Ah, hicho kitu mzee hakipo.
Au kupigwa risasi? Ulipewa pole ndio au hapana?
Pole ndio nilipewa, nakubali.
Na ukazikubali kwamba pole kwa sababu ya risasi, ndio au hapana?
Ndio.
Ukazikubali. Kwa nini ulikubali pole ambazo hazihusiani na kitu unachopewa pole kwacho?
Okay, huyu. Unajua Mr.
Alafu baada ya hapo twende mbele sasa.
Falesi.
Naam bro.
Mr. Falesi. Kwanza nimepanda kwanza hapa nikiwa nataka ni change kwanza akili ya Sule kwa sababu ya Sule Namjua ni mtu mwenye miemko sana huyu jamaa. Kwa hiyo nimepanda hapa tu nilikuwa nataka nijue Sule ili jambo ataliongea vipi yani, sawa. Eh bwana, sikieni bwana, hapo ni live mpo watu 85. Sawa, ni wengi sana ise. Anaongea hapa ni DJD, sasa hivi nibadilisha jina, sasa hivi naita Mr. Mkaka OG, sawa. Risasi kweli nilipigwa mkono, sawa. Yaani hapa nataka niwajibu wote kwa wakati mmoja na sitaki swali la mtu yoyote, kwanza Sulema na wengine wote. Sawa. Hilo swali nakubali ndio. Sasa labda Sule hataki uthibitisho mwingine. Sawa. Hiyo ni pointi ya kwanza. Pointi ya pili,
Hautokataa maswali kwa sababu pasipo kukuuliza maswali kilichokufanya upande hapa.
na tulia bro, Basi. Tulia bro basi ili niongee kwa ujumla mlielewe.
Okay, sawa. Okay, sawa.
Sawa. Yaani mimi panda hapa na najibu hili kwa sababu tu ya heshima ya nani Mr. Faris huyu hapa. Labda na Juno. Sawa. Iko hivi. Sawa, baada ya kuona siku ile ile tarehe 29, sawa, asubuhi sana. Yaani hapo ndo picha inaanza sababu nahisi mnataka story nzima ili at least muweze kupata mkanda msasa muelewe. Anarekodi fresh ili baadaye tena sitaki maswali tena mengine sijui koje hapa hapana. Sawa. Okay, tunaanza na issue ya kwanza. Issue ya kwanza, issue ilianza asubuhi sana. Ilikuwa saa ngapi? Ilianza tarehe 28 usiku. Sawa. Ambapo kabla hapo kwanza mimi na Boke tulikuwa tuna ugomvi. Sawa. Na mimi na Boke ugomvi wetu chanzo cha mimi na Boke kugombana ilikuwa ni issue ya pesa. Sawa. Wote hapa naomba nimsikilize kwa makini na mrekodi vizuri sana. Sawa. Iko hivi. Baada ya kupiga nondo kwa Sister Boke, sawa. Mimi na Boke tulikuwa watu wa karibu sana kwa live yake. Sawa. Boke akawa hii live anaunganisha na live ya Clubhouse. Clubhouse kule wakanisikia, nilikuwa na kipindi cha maswali na majibu. Sawa. Walivyonisikia wakaambia Boke aniite. So mimi nikaitwa nikaenda Clubhouse. Kufika Clubhouse kule nikaambiwa dogo, tunaomba kufanya kile kipindi kwa hapa Clubhouse. Nikafanya kwa muda ule pale. Kufanya pale bwana akasema dogo, kuna jamaa pale anaitwa 28 akasema dogo, nimependa hicho kitu. Na kutumia sasa hivi laki, ila sitaki namba yako, namtumia Boke ila laki moja. Boke atakufikishia laki kama ilivyo. Nikasema bro, nashukuru fresh fresh. Umeona? Tumetoka hapo Boke kesho yake nikamwambia sister, vipi ile hela? Akanambia ngoja nikutumie, tuma namba. Nikatumia namba. Sasa baada ya kutuma namba, Sister Boke akanitumia shilingi 20,000 kwa mara ya kwanza. Sawa eh? Boke mbona hivi? Akaniambia basi subiri kwa nituma tena. Baadaye akatuma tena shilingi 23,000. Sawa eh? Baada ya hapo kwa ni 100,000 na hisi tayari yote hapa ni wana mahesabu, mtu kama unajua kwamba hapa shilingi ngapi ilibakia. Sawa eh? Nikamwambia sister, mbona hii hapa hela kidogo kama hivi wakati jamaa sema anatumia laki? Akaniambia subiri sister, subiri dogo, kuna mambo yaingiliana, ila nyingine nitakuwekea baadaye. Sawa eh? Ile hela nimdai mara mbili tu. Sikuwahi kumdai tena. Sawa. Baada ya pale mimi ndo hivyo tumezinguana. Sasa kama kawaida mnafahamu hizi live zilivyo. Ukizingua na mtu unatafuta sehemu nyingine pa kwenda kupumulia. Ni jambo sikuliongea sehemu yoyote ile. Mida nikaenda kwenye live. Kipindi hicho East Africa afungua live. Sawa eh? Nikaenda kule. Baada ya tena akafungua live One Love. Nikanywa tena kwa One Love. Baada ya Boke kunidhulumu hiyo shilingi ngapi hiyo, nahisi kama 55,000 hivi nahisi. Ni hela ambayo ilikuwa imebakia ile pale, umeona? Lakini tulikuwa tuenda wote Clubhouse tunapiga kama kila fresh nondo. Sikuwahi kumfundisha mtu yote yule. Sasa ugomvi ukaendelea, chuki pale, chuki baada ya chuki. Mimi nipo na One Love na Boke akawa na jamaa anaitwa Gram Touch. Sasa hapa naomba msikilize kwa makini sana. Sawa. Baada ya hapo tarehe zikaenda, siku zikakaribia, siku za tukio lenyewe hapo ni tarehe 29. Sawa. Tarehe 28 usiku mimi nilifunga zangu ofisi saa 8, nimetoka pale nimeenda Buguruni. Sasa muda huo sasa tunawinda wapi wapi wapi, wapi kita happen. Nafika Buguruni pale nikapiga video call ile kama mtu fulani hivi kama group ile ya WhatsApp. Nikamuunganisha Ruge, nikamuunganisha na Bro J na brother Dr. James wa Clubhouse yote hao. Sawa. Nikawa naonyesha jinsi hali ilivyo kwa pale, kwa sababu kuna gari mbili pale za maskari na gari pale washawasha na maskari pale wengi sana usiku saa 8. Sawa. Nimekaa pale mpaka saa 10. Hakuna kitu chochote kile ambacho kinaendelea. Nimetoka pale Buguruni pale juu nikashuka mpaka Darajani, nimekaa pale mpaka asubuhi, hakuna kitu. Nimetoka pale narudi maskani sasa. Sawa. Nafika hapo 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 Kimakorogo na baba naisikia huku mbele huku muda wote kianza kikanuka kwa sababu watu wengi barabarani, kwa nikaa nimeshuka Kimakorogo pale.
Pale najua mimi watu wangu wa nguvu ambao nahisi sasa hao wangeandamana, kuna Boke, kuna Walafu na wengine, na lakini Boke sio wengine kwa sababu ya issue moja mbili tatu. Sasa hapa nafanyeje? Sawa eh? Hapa sasa msikize kwa makini. Nikampigia simu Walafu. Walafu tunafanyeje? Sawa, kwa sababu hapa kuna issue ya kutoka na tayari watu ambao tuko nao tumezinguana. Sawa eh? Muda huo mimi tukampigia Mr. Ngosha. Ngosha sikia. Huku mbona hivi na hivi na hatuelewi na sisi ndo tunataka. Ngosha bana sikia mimi nipo huku, nipo na Afrikana, nipo na Boke. Aha, basi poa na shida, njoni kutane wapi? Ubungo, Ubungo, Ubungo hivyo Ubungo tena ikabadilika tena. Ah, tukutane Shikilango. Okay. Wanavo katoa kwake Kigamboni, mimi katoka kwangu Kimakorogwe, hiyo Gaza hiyo. Sawa eh? Kumbukeni hapo hakuna watu wote ambao wameshaonana, yani hapo tupo mbali mbali. Tukaona wote kwa mara ya kwanza, na mimi nilifika kwa mara ya kwanza pale Shikilango nilikuwa peke yangu. Baadaye wakafika akina Boke na akina Ngosha. Tukawa tayari tuko kundi la watu. Sawa eh? Kama watu 18 hivi. Tutoka pale tukaanza kwenda kama sababu tumetafuta Manzese hiyo. Do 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 hao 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 hao. Tukafika hapo tupo tukapanda juu darajani. Boke akamuuliza Ngosha, Ngosha huu ni nani? Ngosha kujibu. Sawa eh? Baadaye akamwambia bana huu DJ. Aka kuna kitu Boke aliongelesha kwa sababu mimi naye tuka wote tuna hasira, tukawa sasa tuongeleshane. Boke sikumjibu kitu, nikamkaa tu kimya. Sawa eh? Tutoka hapo tukaendelea na safari. Sawa eh? Tumefika mpaka ile sehemu ile tunakuja kushuka pale, tumeshuka tukae chini, ngoja tukae chini tuandike mabango. Ndio gari la polisi hiyo kafika pale, walioshuka nao wakashikwa, waliokimbia tukakimbia. Sawa. DJD mimi peke yangu mbele ya wote ambao mnarekodi hii sauti yangu, DJD peke yangu ndio nitaka kurudi kwenda kumuokoa Afrikana. Sawa. Ah, yote walavu yupo kwenye kibanda cha wakala anaangalia. Wakati huo Mr. Ngosha haonekani, wengine haonekani, wote washakimbia wote. Sawa. Mimi nimerudi mara mbili. Alikuwa na control ile order, alikuwa ni mwanamke yupo kwenye gari. Sawa. Ndio anasema kamata ule, kamata ule, haraka jifanye nini, kamata ule. Umeona? Yule askari akanijia mimi mara mbili, yani narudi naondoka, narudi naondoka. Sawa. Tumetoka hapo tena gari hii gari fresh imeondoka. Kwa hiyo ikabaki mimi, Ngosha, Walavu na wengine ambao nahisi Boke anawafahamu kwa sababu walikuwa katika kundi la kina Boke. Sawa. Tumetoka hapo tena tukasema jamani, hatuwezi kurudi nyumbani hivi hivi. Sawa. Ndio ameshika, kwani tu nyumbani? Basi tuendelee kufight. Muda huo tunasema bana, sikieni bwana, huko Manzese huko kimeshaumana. Sawa. Kwa hiyo tukarudi nyuma tena Manzese. Sawa. Pale ndipo mimi nilipoachana nao kina One Love. Tena niachana nao kwa sababu Ngosha ni mnene mzito, One Love ni mnene, wote wana mili. Bwana mimi naenda huko, naambia usiende huko, mimi nikaa naenda kule kwa mabomu kule. Kwa hiyo tukawa tumeachania hapo, kila mtu akaendelea na safari zake. Sawa. Tumetoka pale sababu sasa hapa ndo sasa naenda kwenye point. Suleiman, kama ulikuwa umesha cancel record umemeni, anza upya tena, kwa sababu hapa ndo naenda kwenye point yako ya msingi na ndio yapokuwa hapa maswali yako ya msingi. Sawa. Tumetoka pale tumrudi tena huku tena wapi huko na huko huko tena Manzese tena huko Manzese. Ndio ikaanza kuumana upya tena, ndio watu wakawa wengi sasa hapo. Na sisi ndio tukaona tupata moyo kwa sababu tupata company na wengine ndio tukani wengi vijana kama wote. Kwa hapo tena ikawa tena ni hivyo. Na pale bro, sikufichi, kuna siku mimi niongee kitu kwenye live ya PD, ya PFD. Kuna mtu alisema dogo nilikuona. Kwa unavyoongea hivi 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 dogo mimi nilikuona. Sawa. Mimi nilikuwa pale bro, nilikuwa kama kiongozi. Kwa sababu vitu vingi tunapiana kodi kwenye live tulikuwa tunavijua. Sawa. Tumeenda kuamua kituo kinani cha wapiga kula, kwa kuna maji pale. Kuna watu walikuwa na kiu kinoma, hakuna maji siku hiyo. Nikawa bana sikieni, haya maji msinywe. Haya maji kwa sababu kila kitu tulikuwa tuchapiana kodi huko. Sawa. Tumefanya kila kitu cha kitu. Sio ambayo imefanya mpaka mimi niongee vile pale wote pale nijue ni kwamba sawa, tulifika pale Magomeni pale. Sawa. Kuna hizi gari hizi za nini za Sharifu zipaki upande huu basi zile. Bwana basi tunataka tuziwashe. Umeona? DJD kama DJD nikasema sikieni sasa. Twende tukachukue West kwenye ile pale sheli lile. Sawa eh? Tuambiwe tupe lita 10 kama watupi ile sheli tuitie moto. DJD kama DJD ndo anaongea sasa pale. Katika watu wote Na hichi kitu nikiongea pale kwenye live ya PFD, ndio kuna jamaa ananiambia, bwana wewe wadogo ni kuwepo ulikuwa umevaa hivi na hivi na hivi, kama yes bro, yes bro umepatia, ndio mimi huyo. Sawa. Tukaingia pale, nimeshika bonge la fimbo bro, nimeshika bonge la fimbo. Nikaambia yule kama muhindi fulani, nikamwambia jamaa fulani hivi kama muhindi, nikamwambia sikia bro, wanatupa wese au tutie hichi lako moto. Bro katutia wese fresh. Kwa katika mazingira yote hayo yanafanyika ni pale Magomeni. Mazingira yote. Sawa, pale Magomeni. Jioni ile saa 10 bro, sawa. Mimi risasi ilinipita na risasi yenyewe sio za hawa wa kawaida unajua wewe ambao walikuwa chini chini. Sawa. Sababu tulifika Magomeni pale kwenye zile gorofa zile kota pale. Pale ndio mimi sasa ilinipita mkononi. Sawa. Tena katikati ya mishipa, katikati ya kiganja na mkono, katikati hapo kwenye mishipa hii. Risasi pale ilinipita pale kama vile upepo. Sawa. Watu wanashangaa tu damu kama mbuzi. Sawa. Wakanichukua wakaniweka sehemu kuna kitu cha mwendokasi hapa pembeni. Sawa. Bro mmoja alikuwa na bodaboda akafungua wese la mafuta akaanza kunimwagia mafuta ya petroli. Sawa. Lekolini fresh hapa ili ikate damu. Bana hii huyu bana itakuwa sasa itakuwa imefanyaje? Imchuna na kuna mishipa katikati hapa kiganja na mkono. Kwenye kiungio hapa. Sawa. Nimetoka pale, sawa. Muda huo sasa ndo gari ile gari ambayo wanakuja wale wanakuja wanapiga wanaondoka. Ndo wanakuja. Na mimi nipo katika ile hali bro. Damu ni kama mbuzi, damu inatoka kama mbuzi unaamini. Sawa. Tuamka pale tumekimbia, ndo kimbia kwenda kukimbia kwenye hiyo nyumba ya huyo maza mume wake dereva. Sasa Suleiman, yani issue sasa ni issue mimi hata kesho. Sawa. Naweza nikakushtua kabla bro, twende nikupeleke mpaka sehemu husika, mpaka sehemu waliponiokoa. Kwa sababu mpaka leo nisema nitaenda pale, sikwenda mpaka leo pale kwa ule maza ule. Sawa. Sasa nitaenda pale kwa shughuli sijaenda mpaka leo. Kwenda kumpikia labda shukrani hivi na hivi na hivi. Nifika pale bro, machaliwa pale ambapo nilikuwa nao, kumbe pale pale ndo mtani kwao. Wengi dubwi dubwi ndani. Mimi sina pa kukimbilia bro, nikaenda pale kwenye nyumba, nikakuta nyumba ile pale, sasa nifungulie, kwa sababu nimeona pia anachungulia dirishani. Nifungulie huku, mdao gari huku anakuja na zinapigwa za maana juu. Sawa. Yule jamaa kufungua, alifungua na mwanamke. Ingia, nikaingia, pasta kafunga. Ndani namkuta mwanaume na mwanamke. Sawa. Yule jamaa kana mi dogo bana, mi dereva wa malori. Kwa nini mnafanya harakati? Hii mambo sio hivi na hivi hivyo. Huyo anaongea. Sawa. Nimekaa ndani bro mpaka saa 1. Natoka pale saa 1 pale sielewi. Hakuna usafiri, kuna nini? Kuuliza Kimara. Sawa. Hiyo situation nimetoka pale baada ile kesho yake ndo taarifa nampa. Tena sio alafu taarifa ilimpa Mr. Ngosha. Bwana mimi sasa nipita mkononi, mimi siko sawa. Sawa. Kwa nini naongea hivi najiamini? Kwa sababu bro mimi sikoma mchango wa aina yote ule. Na ndio maana nikasemaje sisi alikuwa hapa sichuke na mtu yote ambaye mnahisi kwamba alinipa hela ya risasi kwamba sijui ni sana mimi naombeni hivi, hapana. Kitu ambacho nikiongea ambako wote hapa nahisi ambao mlikuwa hapa kwenye live mnajua. Niwaambia hivi, sister yangu mimi bi mkubwa anafanya kazi hapo Mwananyamala hospitali, na yeye ndo alinitibu na yeye ndo alinipa taarifa zote za Mwananyamala. Mimi taarifa zile nimezitoa kabla hata ya kuposti Mange taarifa zile kwamba si kuna maiti pale. Mimi ndo nilitoa pale kwa sababu bado kupewa taarifa na yule auntie yangu ambaye anafanya kazi Mwananyamala pale. Ndio nipe kwamba bana sikia huko bana huku mwanangu apata maniki. Nachokiona huku sio kiona tangia nimezaliwa katika maisha yangu. Sawa. Kwa zile maiti ambazo zinatapakaa hapa kazini. Sio kiona mwanangu, naombeni mtulie mtoke nje tena. Yule ndo kanitibia mimi ndani. Sawa. Kwa mpaka hapa bro Sule na kanusha habari ya kwamba DJD baada ya maandamano alikaa kuna mabomu alikaa na wanavu ndani. Kwanza kabisa hapo. Hiyo taarifa ndio maana mimi naikana kila siku. Sawa. Sasa hiyo ni issue ya pili. Sababu issue ya tatu nimekaa pale habari zikaenea huku. Kama tu hivi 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 Boki kama Boki kafungwa tumchangie hela. Hivyo hivyo bro. Sawa. Watu wakaenda wakapiga hela zao nyingi. Mimi mtu ambaye alikuja hapa akaniambia bana sikia JD bana sikia. Bwana wewe ulumia, mimi nilikupa shilingi kadhaa kadhaa na kadhaa na kadhaa. Mimi hapa shahidi aje hapo ni live hapa, aje apande aseme. Sawa bro, mimi baada ya wiki ndo napanda kwenye live baada ya wiki. Walavu akaangania kwa Ngosha. Sawa. Mimi naongea na Maskopi ananiambia bana Ulavu bana Ulavu ameng'ang'ana pale tunafanya toke pale, anaharibu ndoa ya watu. Mke wa Mr. Ngosha anafanya kazi kwenye mabasi ya mkoani ya Dodoma. Sawa. Na hisi Boke pia ili pia alifahamu. Umeona? Baada ya pale bro, Yule mwanamke akawa anahofia kwenda jobu, atamwacha nani? Atamwacha mke wa anali wa Love na mume wake. Kwa ugomvi ukaanza pale sasa. Sawa eh? Mr. Taarifa anakuja kupost taarifa, anakuja kupost taarifa na Scorpion. Bwana huyo mwenzio ameenda hapo kwa watu ameangania toki, tunafanyeje? Anaharibu ndoa ya watu. Sawa eh? Tosi kaanzia hapo. Mimi hapa JD napiga hapa na One Love, toka hapo nenda kwako, sina kwako hivi na hivi. Mambo kama hayo. Na siku hiyo anatoka pale kapitia kazini kwangu. Sio kwangu mimi, kazini kwangu tumeka pale kama saa ngapi, katoka pale kasipa zake dada wa watu. Sawa eh? Sikuwahi kumuuliza kwamba One Love ulipewa hela za JD usijui uchangisha, sikuwahi hata siku moja. Na baada ya pale pia wote shahidi, sije kupata kwa live kusema jamani nilipewa sasa naombeni mnichangie, sijawahi. Yaani mimi hilo mimi natakana mpaka kesho. Sawa, sio huku, sio club house kote mimi sije kwenda nikasema mimi naomba si mchango. Kwa sababu mimi bro sule mimi sina njaa kiasi hicho. Yaani jambo hili pia mkae mkasema mkajua jambo mimi sina njaa kiasi hicho. Nina kazi yangu fresh kabisa. Tofauti na mambo haya usijua DJ nini, nina kazi yangu fresh kabisa, tofauti kabisa. Sawa bro. Twende kwenye mada nyingine tena. Tista hapa akasema kwamba JD kuna sehemu nilimkuta JD, kuna sehemu nilimkuta kapana na Tram. Hivyo tu.
JD, endelea yani mpaka hapo mpaka hapo wewe umenyooka.
Ungemhoji kwanza.
Yani maelezo yako yanakata maswali. So endelea, yani mpaka hapo umenyooka.
Ndo maana bro sijataka, ndo maana bro sijataka uulize.
Kwa hiyo ya, kwa hiyo ndio maana tumekaa kimya ya, endelea.
Kwa sababu mimi nafahamu wewe maswali yako jinsi yalivyo.
Ya, uko sawa. Endelea. Uko ya, yani hapa hii mimi nilivyo siko biased.
Sawa. Ehe.
Kwa hiyo kama unaeleza kama hivyo imenyooka, maswali yangu yanatoka wapi? Na ninakusikia. So yani endelea, yani mpaka hapo umenyooka.
Sasa ndo
Na hii na hii sasa hii nadhani ya hii nadhani itapunguza maswali mengi kwa watu.
sasa bro ndo utulie niongee ili nimalize fresh kabisa.
Sasa wewe elezea hivyo hivyo, uko sahihi mpaka hapo, twende.
Hamna noma. Umeona eh? Baada ya hapo sasa mimi nikaendea fresh kabisa na kazi zangu. Ndio kuja kuingia kwenye live mara ya kwanza na kukutana na Sama ananiambia pole. Sawa eh? Kuna issue moja, mbili, tatu. Nikapokea pole kama kawaida kwa sababu kweli niumia kweli. Sawa eh? Baada ya hapo wote kila ananipa pole fresh fresh fresh. Kuna siku Sama mwenyewe akasema wanichangie kwenye live, sijui kwa live ya nani wanichangie. Bro, mimi nilikataa. Kama alivyokataa siku ile Afrikana, mimi nilikataa hivyo hivyo, nikasema mimi mchango hakuna. Na ndio siku ile nikaongea issue ya anti kwamba mimi anti yangu alinitibia kila kitu, mimi sina shida hizo, kwa kwamba sijui kuna shida ya matibabu sina. Kwa sababu nilifahamu mimi ya mambo baadaye yalikuja kuwa hivi. Sawa eh? Nimetoka pale bro, mimi niko shwari kabisa. Tukawa tunasubiri tena maandamano ya ngapi ya Disemba 9. Kama fresh kama kawaida. Turudi kwenye mada ya Scorpion. Sasa Scorpion akanambia aje DJD wewe na nani huyu na C60 na screenshot tukua watu watatu na One Love tukawa watu wanne na Ngosha. Mnatakiwa mtoke hapo hapo Dar es Salaam, kama ni kwenda mkoani, kama ni kwenda nje ya nchi, hiyo it okay, lakini mtoke hapo. Sawa eh? Nikawa sister kweli hiyo imekaa kwa sababu nyinyi mpo hatarini hivi na hivi, mnajulikana hivi na hivi hivyo. Sawa eh? Dakika za mwisho akaja akamtumia Mr. Ngosha 200,000 cash. Akaniambia Mr. Ngosha nimtumia 200,000. Umeona? Screenshot nimtumia 80,000 na C60 pia nataka nimtumie 80,000 za nauli. Nyinyi wenyewe mtajua kama nenda mkoani endapo atajua mwenyewe. Akabaki mtu huyo tu mmoja ambaye ni JD. Sawa. Dakika za mwisho kabisa sister akaja akanitumia 120,000. Scorpion huyo akaniambia JD, toka hapo nenda, kama ni mkoani, kama ni wapi wewe nenda. Umeona? Nikasema poa na shida. Na hiyo hela nitumia mtoto wake, na mtoto wake anakaa Bagamoyo hapo. Ndio hiyo hela ya inipo mdogo udemu. Kabla nasikia ile nimepewa kutumia na maza poa poa. Akanitumia 120,000 bro, sawa eh? Jioni akaniambia baba, jioni nikasema jioni niona, akaniambia sikia. Nimegaili usiende mkoani. Cha msingi ondoka hapo, nenda Kenya, pitia nani, pitia Zenji, kufika Zenji nenda Mombasa. Kutoka Mombasa pale kuna mtu pale atakupokea mpaka Nairobi. Kufika Nairobi pale nenda nini hizi wanaita nini hizo ofisi za nini wanaita hizi, sio ndio kumbizi, nenda pale fresh. Ukifika pale kuna mtu pale atakupa elimu kila kitu, jitetee kila kitu, utoke Bongo. Sawa. Sasa sister, hiyo njia ambayo ndefu sana. Kwa hiyo tuka tumeishia hapo. Na mimi huyo auntie naongea naye mpaka leo. Yule auntie naongea naye mpaka leo. Na mambo yote ambayo yamsibu kila kitu mimi nafahamu. Sawa.
Kwa hiyo bro, tofauti na hiyo hela ambayo nilipewa ya kuondoka kwenda Kenya kuondoka, hakuna hela ambayo mimi nishapewa na mtu yoyote kwamba nasikia tumchangie tumpe hela ambayo amechangiwa, hiyo haipo. Sawa eh? Na hisi mpaka kufikia hapo tayari kuhusu issue ya maswali ya nini ya tushajibu tayari. Labda nijibu tena kuhusu issue ya usistari kwa hapa muno si muno alivyoongea habari ya Trump ile ya kwamba labda mimi na Trump toka tunajuana hivi na hivi hivyo. Sawa bro. Siku hiyo Trump kapanda live usiku nakumbuka. Mida yake ile mida mibaya ile. Na mimi kipindi kile sisi ni wazee wa live, unaangalia live ambayo iko wazi unapanda. Ndio kama mfollow unapanda. Nipanda pale Trump yupo guest usiku. Anasema bwana sikia mimi hapa nipo guest nahisi kuna watu nje wananyemelea. Tukabasi Trump sikia zima taa. Mimi peke yangu ndio niko nipanda kabisa Trump zima taa. Trump kweli akazima nini? Mmenisikia wazee?
Tunakusikia baba, endelea.
Oya. Ehe.
Unasikika vizuri, yani vizuri kabisa, hata ikwaruzi.
Ehe. Trump kweli akazima taa. Trump akaa anapiga mlango kwa mkono. King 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 king. Oya nyeke nani huko nje? Nyeke ya nani? Mbona muongei? Ah, ni kama Trump kama kweli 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 kuna watu nje, tulia usongee. Nikawa naongea mimi vile umeona. Ndio tena akapanda Tanzania. Akasema sikia bana. Trump wazingua kama kweli kuna watu nje wanamfuata hapo, tulia mute. Sawa, na hii live ni kama Trump sikia hii live pia sauti punguza, usisikie kama huko hapo. Oh, mimi hapa guest niko mwenyewe nashangaa. Si nini? Anaongea sasa hapo, nyeke ya nani? Nyeke ya nani? Umeona? Baada ya hapo ndo live tena live ikapanda ikafika mpaka watu 60. Tena nzuri eh? Baada ya hapo tukaambia Trump sikia kama kweli kuna watu nje wanatafuta sikia. Hii live ishushe. Mpigie simu mtoto ambaye ni wa karibu aje usaidie. Unasikia bro fresh eh? Hiyo issue kamishia hapo. Kwa hiyo sisi labda kwa sababu mimi pia nilipani kwa ndio maana hapa alivyouliza swali akasemaje? Sule hapa akamuuliza, hebu rudia hapo JD alifanyaje hiyo issue? Akajibu kwamba kuna siku alifungua Trump live, JD alipanda akiwa ni mtu wa kwanza hivyo tu. Ndio maana nikasemaje wote juu msishuke, napanda soon natoka kazini napanda. Na wote mnafahamu mimi kwa mida yangu ni hii ya kazini. Mimi siwezi kukimbia live kwa sababu mimi bro najiamini na nachokiongea. Sawa eh? Na najua mna mtu hapa sijui kuna usha bro, mimi tena tukienda kwenye upande wa hela bro, mimi najiamini ile mbaya. Hakuna mtu ambaye anakuja paka basi kuna hivi na hivi kuna hela. Haipo bro.
DJ, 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 mimi mpaka hapo kwa maelezo yako umenyooka, yaani kwa mpaka hapo umenyooka.
Naam.
Sasa the reality wanayo na wengine. Sasa hawa wengine pia wangekuwepo hapa wangeweza kutuambia nini kilijiri, lakini mpaka hapa umekata maswali ambayo nilikuwa na cross check, kwa sababu mimi nilikuwa kazi yangu ni ku cross check. DJD, yeye umewahi kupokea pole? Ndio. Umepigwa risasi? Hapana. Kwa nini ulipokea pole? Au ni maswali ambayo hata wewe ungeambiwa ungekuja kumuuliza mtu, si ndio? Kwa hiyo kama wewe clear cut story kwamba
Unajua mi bro, umesikia bro, mimi nilikuwa hapa. Nimekusikia vizuri unapiga tengele mwanzo. Mimi nikasema bro leo kwanza na hasira. Chakula nikipanda kwa ni mchallenge, alafu nikimchallenge afu ndo niingie kwenye mada husika.
hapana sauti hapana sauti sinaga, mimi siwezi kuaga na hasira kwenye ama mitandao tena. At the moment nakuja kwenye kuhojiana na mtu sinaga hasira wala sina paniki, alafu siwezi kukufanyia hasira wewe kwa sababu mimi umeniibia kitu, ila tunafanya reality. Watu wengine kwenye hizi harakati zimesha kuwa chafu, watu wengine wajue kama kweli mtu alipigwa au kulikuwa na upigaji. Kwa hiyo kiukweli nisinge kuacha salama kukuuliza, ningekuuliza, lakini cha kukufanya sina, kukukamata sijui kukufanyaje sina, lakini ningekuuliza yale maswali ya msingi, na mtu akiwa anajieleza msikilize. Mimi nimekusikiliza, so baada ya kukusikiliza mimi naona majibu karibu yote umejibu, sina swali ambalo naweza nikakuuliza. Otherwise sasa waliosemwa na sidhani kama kuna mtu anaweza akawa na swali la kukuuliza, labda kama tutatokea comment session kuuliza kuangalia wamesemaje, lakini aliyesemwa aliyetajwa ndo atakuja kukanusha mwenyewe, si ndio ustaarabu? Au mimi naweza hapa nikamkanushia mtu?
Sasa Sule, mimi nakujua vizuri sana Sule.
Yeah.
Wewe mzee maswali sana. Sasa naomba pia muulize nani CEO kwa nini aliamua kula hela yangu. Pengine labda atakuja kwa sababu hii ndio ilikuwa chanzo na hii cha ugomvi.
Ndio yupo hapa,
Kwa ni iko tu.
ndio yupo ndio yupo hapa.
Unataka haki yako.
Ndio,
We DJ.
subirini kwanza, subirini kwanza, msivamie mjadala. Huyu amemaliza, tumemsikiliza. Okay, mimi nimekiri kwamba nimekuelewa ulichoongea. Yani umeeleweka kwa upande wangu mimi, umeclear cut story. So majibu maswali mengine labda kama kuna mtu ambaye umemtaja ndo atakuwa sasa.
Labda tumkaribishe Fales naye, maana mimi na Fales ndio tulikuwa tunakuuliza. Je, na niliruhusu Chris uliza, Chris akauliza. Fales uliza, Fales akauliza. Mimi ndio nilikuwa nasimamia mjadala. Kama nilivyosema, lazima nilinde pande zote. Juno uliza, Juno akauliza. Lazima niwarudie wote. Mimi kwa upande wangu maswali umekata. Fales, maswali yamekatwa au bado una swali? Tuanzie hapo.
Mi kwa upande wangu nafikiri nimemwelewa vizuri DJ. Nafikiri amesema maelezo yamenyoka kabisa. Aha. Sasa nafikiri kama ulivyosema, ustaarabu ni kwamba hatuwezi mtu mwingine akamjibia mtu mwingine aliyetajwa, si ndio?
Yeah.
Atakuja mwenyewe ajitetee kwa sababu ni mtu mzima, au hata kama asipojitetea hapa atajitetea kokote anakoona yeye ni halali kwake, lakini sisi tunachotaka ni proof ya kwamba
Ya, lakini hakutokuwa na utetezi wa upande mmoja. Lazima atakavyojitetea tutarekodi hivi hivi, tutatafuta muda DJD awepo. Kwanza hakutokuwa na haja tena, kama mtu atakuwa hataki kujitetea na nini, watu watasikiliza, wataelewa ukweli na nyeupe ni ipi. Inaweza ikawa hivyo pia.
Yani kweli.
Ya, maana kuwapata tena wote, hii itakuwa sasa ni mchakato. Ya, lakini kama DJD ameongea hapa, watu si wako 99, wako 100. Watu wote wamesikia.
Mia.
Ya, kwa hiyo okay, endelea.
Sasa mi nafikiri issue kubwa sasa inayobaki hapo sasa ya kuna mtu anauliza hapa, alipigwa au kupigwa? Alipigwa, amesema alipigwa risasi.
Alipigwa, amesema amepigwa katikati ya kiganja na mkono.
Nafikiri it's okay. Yeah, iko clear.
Kaielezea vizuri kabisa.
Yeah.
Yeah.
Nafikiri hiyo imenyoka. Sasa nafikiri sasa mtaulizana sasa, utamuuliza Boke ilikuwaje mpaka sasa
Boke huyu hapa tutamwamsha labda kama amelala.
laki yetu ikashindwa kutimia kule kwa bwana mkubwa Mr.
Subiri leo.
Kaka hapo. Na ishu kubwa sasa ibaki ambayo tunahitaji nyingine. Sasa mimi yani kwa kweli mimi shida yangu hata sio DJD. Yani mimi issue na DJD sina.
Hatuna shida na mtu.
Mimi tokea mwanzo mimi sijamzungumzia, mimi issue yangu na Trump huyo bwana Jacobo, kwa sababu
Ila tunataka yani hata Trump akipanda akanyosha maelezo hatuna shida naye, ila umma wa Tanzania usikie, kwa sababu kuna pande zimesema zimempa Trump hela ya, na Trump pia kuna maswali ya kusema huyu ni dada yangu na hivyo na hivyo, so akijibu hayo maswali hakuna shida na yeye pia.
aje hapa akanushe.
Okay, sawa. Kama Mr. Faresi umeclear kati, Chris Aubameyang. Chris.
Ya, kiukweli mimi nimeona ndugu yangu amenyooka hapa, na uzuri wa mtu ambaye amenyooka na kucut off maswali. Sema tu hicho kitu nilikuwa nataka kupata uhakika na amekiclear vizuri kwamba ni kweli alipigwa risasi. Basi mimi hivyo tu.
Okay. Sawa. Juno.
Mi sina swali.
Kwa hiyo Mr.
Lakini pia Sule, mimi nakiri pia kweli sister na Juno, mi kwanza nafahamiana kitambo sana, umeona, katika kufahamiana pia katika hizi harakati hizi huko kwenye mambo ya live live.
nani DJD
Sasa kuna siku tuna chat kuhusu issue na hizi issue za harakati sasa hivi ni poa hivi na hivi, hazieleweki hivi na hivi, poa kweli. Kama sister tufanye tuwasiliane WhatsApp, sawa. Na mara nyingi mimi ni mtu ambaye napenda sana kuongea, yani nikipigia mtu sasa hivi tukaongea hivi na hivi, ndio mambo yangu, ni kuongea sana kuliko kuchat. Sawa. Kwa hiyo hii issue yani ikae hivyo. Kwamba kuna issue nyingine na nice naye pia hapa nice
Okay, yeah. Okay, Juno, una maswali kwa DJD au amejibu majibu maswali yako?
Sina swali, nimesema sina swali.
Okay. Tunaulizana kwa sababu tulikuwa tunamsubiri ameelezea hicho alichoeleza tumemsikia.
Nimeshasema mimi sina swali.
Okay.
Nimemsikia vizuri.
Okay. Okay, sasa tumuite Boke kwa sababu wakati tunamkaribisha Boke naye alikuwepo. Naamini Boke yupo hapa amesikia. Boke. Boke.
Huyu Boke sidhani kama yuko macho huyu.
Boke alikuwepo anaongea lakini muda ule. Boke. Na tulisema tunamsubiri wote DJD tusishuke. Na alivyokuja DJD Boke mwenyewe alikuwepo katika kumkaribisha. Si ndio DJD kama nakumbuka vizuri? Boke ni miongoni mwa waliokukaribisha. Hapa saizi ulivyopanda.
Ameongea vizuri, ameongea vizuri sana. Ameongea.
Sasa wewe Sule Boke unamjua? Si unamjua analalaga mapema naye huyo tu. Na hivi katoka kujijenga.
Mimi kwenye hilo siwezi kusema kwamba maana wewe unanijua kama nalala muda gani.
Haya.
Yeah, hilo siwezi kukusemea hata.
Haya, muiteni sasa kama ataitika. Huyu kashalala huyu.
Boke,
Eti Robi Boke kachimba, ngoja kesho. Boke huyu hayuko macho siku nyingi kalala, hata maswali sidhani kama kayasikia.
Boke. Ngoja niite mara 10. Boke, Boke, Boke mkamu, Boke mkamu, mara ya pili. Boke mkamu, mara ya tatu. Boke mkamu, mara ya nne.
Wanu kalala, Bibi Titi kalala.
Boke mara ya tano. Zinatosha. Sasa of course Bititi hakuwepo wakati mjadala unaanza, kwa hiyo hatuwezi kumuincorporate hapa juu hata kama kapanda.
Kuna mtu anauliza hapa chini, Bititi nimempandisha tu, lakini ashalala huyo.
Yeah, kwa hiyo Mr. nani DJD, Mr. Kaka,
Sikiliza.
Mr. Kaka,
We Bibi Titi.
Nakusikia sahihi kabisa.
Okay, hebu tumlindie maiki kwanza. Mr. Kaka, chochote ulichoongea nadhani kimejibu kile kilichokuwa kinaongelewa mwanzo kwa upande wako, na sisi wengine tumesikia kama wewe ulivyoeleza hapa, wala hatutoi hukumu na hatukoge hapa kutoaga hukumu.
Okay.
Hapa tuko kwa ajili ya kuweza upande huu usikilizwe, uongee huku ukilindiwa maiki na hadhi yake, na upande wa pili uongee. Sasa kuna upande ulikuwa unaongea wewe wakati haupo, na ukaomba hapa chini, naomba mnisubiri nipande. Okay, zeni wewe umekuja umepanda, ule upande mwingine haupo, ila wewe umeongea pia, wewe tumekusikiliza. Mi binafsi sioni maswali kwenye hicho ulichoongea. Otherwise kungekuwa na upande wa pili na wenyewe kwanza ungeongea, ndio tungeweza kuunganisha maswali, lakini hapa sasa hakuna ambacho mimi nitakuuliza kwa sababu hata na mimi sikuwepo. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana, kwanza nikushukuru kwa maelezo yaliyonyooka, lakini pia nikushukuru kwa hivi ambavyo umeeleza, kila mtu ameelewa. Umekata maswali ya Mr. Fales, umekata maswali ya Chris, umekata maswali ya Juno na umekata maswali yangu mimi mwenyewe pia. Otherwise labda sina jambo lingine kuhusu wewe, na pia hata wewe mwenyewe nadhani hautakuwa na jambo lingine, kwa sababu wale wahusika wenyewe pia labda ulitegemea wangejibu hiki, ndio ungeweza pia kuuliza mbona hiki kilikuwa hivi, inakuwaje? Kwa hiyo nadhani hata na wewe pia huwezi kuwahoji wao.
Ah, mimi naomba sijui, naomba hii issue iendelee usiku mkiwa mnamuhoji vizuri Boke kuhusu hii issue ya hela, lakini pia nawe pia niwepo, au kama nilikuwa sipo Sule, naomba Sule katika maswali yako ndio unamuhoji chanzo hasa cha yeye na Ngosha kugombana ni nini.
Yeah, ndio.
Hivyo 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 tu sasa, kazi hapo tu.
Au pia subirini, subirini. So, ya, uko sawa. Au pia kwa kujazia, naomba unipe hinti gani ungetaka nikiwa na muoji, hata kama wewe utakuwa bado hujafika, ila tutakusubiri na hili nitaweka angalizo. Mtu ameomba muda fulani, na tu, of course tunajua muda wako wa kazini, sio kwamba leo imekuwa surprise. Najua ni saa 7, saa 8, saa 9, muda wako najua. Most ambao tumekutana hapa juu uwaga unasemaga nipo kazini natoka sasa hivi, inakuwaga ni mida hiyo. Ungependa kama wewe ukiwa kabla hujaja bado, wakati tunakushare live na ninakufollow hapa na wewe unifollow, ili nikipanda tutakuwa tunaonana, mimi nitakufollow na wewe utanifollow back. Okay, ungependa labda kwa kukazia ni maswali gani kama tukiwa tunaulizana naye kabla wewe hujafika, ningemuuliza kwa utangulizi, ili pia kama atadanganya, ukija wewe akibadili pia na yenyewe watu wenyewe watasikia, wataona huyu mtu aliongea, huyu mtu aliongea wakati mtu hayupo, aliongea hivi na saizi mtu kaja amebadilisha.
Okay. Sawa, hamna shida. Swali la kwanza, hamna shida,
Yeah.
hamna shida. Swali la kwanza
Mimi nimekufollow, nimekufollow, utanifollow back.
ni maswali tu, ni maswali ambayo hayana ubaya.
Yeah.
Swali la kwanza muulize Boke ili swala la hela liwe la mwisho au katikati, lakini kuna haya mawili ambayo nataka kumuuliza ikiwa wa kwanza. Swali la kwanza muulize yeye na Boke, yeye na Ngosha hawakuwahi kuwa na mahusiano, hilo la kwanza kwanza. Akijibu hilo, la pili muulize wewe na Ngosha mliwahi kula pesa za watu za tisheti za diaspora, kutumiwa hela za tisheti mkala? La pili hilo muulize, yani inamaanisha kwamba mtu katoa ofa no reform no elections, tisheti 100 au 200 au 300 ziende kwa watu, ziende kwa watu natoa ujue diaspora wana hela nyingi, wako nje.
Ndio. Juno, naomba utulie, linda mic basi.
Mtu anasema bana, sikia, ehe, Sule Sule una sheti ndio sheti nazo basi, na shida kuna hii live ambapo tupo kwenye live tupo watu 800, naomba watu 200 niwalipie kwenye hii live moja, kwenye live moja kuna watu 200, kuna watu 600, nalipia watu 300 tisheti za no reform no nalipia sasa hivi, nitumie namba 15,000, Sawa eh?
Yeah, ndio inajulikana well known. Yeah, well known. Yaani kwenye hilo swali la t-shirt. Yeah. Kwa kila t-shirt moja shilingi ngapi? Kwa Kwa kila t-shirt moja shilingi ngapi?
15, 15.
Kwa kila t-shirt moja shilingi Okay, zikalipiwa t-shirt ngapi?
15, 15, 10,000 nahisi. Ilikuwa hivyo.
Zikalipiwa t-shirt ngapi?
Kuna t-shirt 100, kuna 200 pia, kuna mtu mwingine anatoa 200 pia. Sawa eh? Yaani zilikuwa 100, hizi 100 ni makundi mengi mengi. Yaani inamaanisha kwamba hizi 100 zilikuwa watu wengi. Mimi 100 pia, niandike 100 pia hapa. Nitumie namba na natuma sasa hivi hela. 200 pia nitumie namba natuma hela. Hao walikuwa wengi sana. 100 100 hizi. Sawa eh? Hii namba liwe swali la kwanza kumuuliza, swali la pili, la kwanza kwa mahusiano, la pili la hapa. Sawa eh? Muulize zile hela ambazo kama tumia diaspora mwape watu t-shirt bure na ambao wapo kwenye live mlikuwa mnawapa. Sawa eh?
Na hiyo comment ya kwamba mimi natoa 100 ilikuwa ni kwenye live.
Sio comment, mtu anapanda kwenye live anasema jamani mimi natoa
Ndio, yani manake yani ilikuwa yani hayo mambo hiyo page ilikuwa ni live.
Kwenye live. Kwenye live. Hiyo ni live. Haya.
Okay.
Live. Kipindi hiko ziunguza no reform election kipindi hicho live kabisa. Sawa. Mtu anapanda bana, mimi 100, mimi 200. Nitume sasa hivi namba nitume, atuma hivi na hivi. Na sasa naomba kuna mmoja alipanda nakumbuka mara ya mwisho sawa Sule. Ili swali pia muulize. Alikuwa ni mwanamke, aliahidi sheti 100 lakini upewe wanawake tu. Waliwapa wanawake? Sawa. Yaani namba haya yote fresh moja. Alafu mara mwisho moja kwamba chanzo kikubwa cha wewe na Ngosha kugombana nini? Kwa sababu nahisi sio haya ambao huwa mnaongea sana
Chanzo kubwa cha nani na nani?
Cha wao wawili mpaka sasa hivi kugombana, cha Ngosha na Boke kugombana nini?
Chanzo kubwa cha nani na nani?
Sawa. Ili pia muulize. Akijibu hayo yote fresh, dakika za mwisho ndio muuje kuhusu pesa yangu. Hela ya DD kuna hivi na hivi ilikuwaje? Huko pia uulize.
Shilingi ngapi pesa yako?
Hiyo la mwisho.
Hebu weka vizuri mchanganuo wa pesa yako.
Bwana wataalamu, kwenye 100,000 tunatoa 20, ilikuwa ni mwamala wa kwanza. Tukatoa shilingi 23,000 mwamala wa pili. Jumla ya shilingi ngapi? 43. Laki kutoa 43. Ndio shilingi ngapi?
57.
Basi hiyo hiyo muulize.
Kwa hiyo tamka wewe nimuulize shilingi ngapi jumla ya DJD?
Muulize wewe, muulize tu zuri kwamba 57,000 JD ulichukua ulipeleka wapi na kwa nini ukumpa hela yake na alikudai mara ngapi? Yaani hivyo tu vitu kama hivyo ndio kama hivyo.
Okay. Na hayo majibu ya hayo maswali yote ya.
Anaweza akwambia ni hela ipi?
Hayo majibu ya hayo maswali ya ni hela ipi akiuliza?
Ni hela ipi mwambie ni hela ambayo JD alialikwa Clubhouse na wewe ndio ulimpeleka mara kwanza. Aliongea vizuri wakampenda wakampa shilingi 100,000. Lakini hiyo hela ilibidi ianzie kwako wewe ndio iende kwake yeye. Hivyo tu, simple tu.
Okay. Okay, hayo maswali yote yeye akiyajibu kwa tofauti na majibu ulionayo wewe, uona majibu yake pia kwamba ukweli ulikuwa ni hivi, sivyo alivyojibu.
Ya, nikija hapa nitapanda, nitaishare, nitapanda, nitaongea pia. Yeye pia kiwepo.
Mimi nimekufollow. Nimekufollow. Naomba ukienda unifollow. So wewe utasema kwamba kiukweli majibu yake ni hivi sio hivi, au hiki alichosema ni sawa, si ndio?
Kabisa kabisa, imeisha.
Si Okay.
Bro, majibu na wewe muulize fresh, mtanishare tu.
DJD ni kwa
Mimi sasa hivi niko fresh, niko kwa muda wote, nitapanda nitaongea hapa.
Nikuhakikishie DJD, sawa? Nikuhakikishie DJD. Mimi TikTok nitasimamia mi as me kile ambacho personally kimenifanya ni feel kuwa safe TikTok. Nitasimamia kutokuwa na urafiki na mtu yoyote, ila kusimamia itikadi za ukweli na uwazi. Kwa hiyo Boke, kwanza kabisa picha linaanza, hii clip ataisikia, mimi nimeirekodi. Nimeirekodi kabisa, atasikia mwenyewe, mimi hakutokuwa na haja ya kumuuliza. Then yeye ataongea na rekodi. Kwa hiyo kama Boke hatumvictim Boke. Boke hajaongea hapa, amelala. Kama ambavyo hatukumvictim DJD. Kwa hiyo Boke cha kwanza atasikia. Kama ulivyosikia ukiwa unatuhumiwa ukapanda. Kwa Boke cha kwanza atasikia, ataisikiliza. Yaani ataisikiliza live, sio mafichoni. Yaani kama ni asubuhi mimi nitaweka live. Kama ni mchana mimi nitaweka live. Na kama ni usiku pia nitaweka live, aisikilize. Thereafter atajibu hiki ambacho atakuwa amekisikia. DJD, wewe nakushukuru pia, wewe ni miongoni mwa mtu ambaye umeongea kitu ukiwa huko hapa juu, ina maana sauti yako inasikika.
Kwa sababu kuna mtu alikuja akaleta shutuma kwenye comment section. Hiyo tofauti, ukimsikilizisha muhusika hawezi kusikia, atatusikia sisi tukiwa tunaongea. Sasa wewe uzuri wake umeongea, kwa hiyo hata maswali yako, hata mimi nisipomuuliza, kama tu sitokuwa mnafiki, atasikia sauti. Umenielewa DJD? Hiyo si iko sawa?
Yaani
Ya, na ninadhani kabla ya mimi kumuuliza naweza nikalukaluka, kwa sababu hata kuna siku mtu alikuja akaongea hapa vitu chini nikalukaluka. Nitaweka isikilizwe, so kuna watu wengine inawezekana kama ni mchana wakawa hata 500 watasikia, then from there yeye atarespondi. Sasa atakacho respondi pia nitarekodi, na wewe ukija utaamua uombe nikusikilizishe kwanza au ujibu kwenye shutuma, lakini itakuwa vizuri kama nitakusikilizisha. Na kwenye hili naomba rekodi, kwa sababu mimi ndo nimeashua kwamba nimerekodi. Sijui kama kuna mwingine amerekodi. Juno, umerekodi?
Mi nime screenshot message tu za watu chini. Mi sina simu nyingine sasa.
Message huwezi kumzilishia mtu, message haina shida. Chris Obama yangu umerekodi?
Hapana, hapana, hapana.
Mr. Falesi sina hakika kama amerekodi. Obvious mimi nimerekodi zote mpaka saa hizi ni masaa 2 dakika 15 na sekunde 8 mpaka saa hizi. Kwa hiyo ninayo rekodi, nitaisikilizisha. Kwa hiyo kuna mtu Mr. Kaka, wakati tunamalizia hapa, tuna wind up, kuna mtu anauliza, ila una uhakika pesa ilitolewa? Huyu Ailishas.
Bro, kama sina uhakika zile hela alikuwa ananitumia za nini mimi hapa? Okay, na shida pesa kitolewa basi. Hizo hela katumia za nini? Bro, nimekwambia alinitumia shilingi 20,000 kwa mara ya kwanza. Sawa eh?
Hiyo si umesema ilitoka Club House? Hiyo si unasema watu walikupa we Club House baada ya kukuelewa, ila walitumia kwa Boke. Sasa hizo zingine za t-shirt una uhakika zilitoka?
Eh, ndo hapo nauliza.
Labda sasa hajazikana, lakini mimi naamini wale watu huwa hawanaga ahadi za uongo. Bro, yaani mimi hilo jambo mimi swali hilo mimi naamini sana. Hawanaga ahadi za uongo.
Kwa sababu sijawahi pia kumsikia mtu, sijawahi kumsikia pia mtu akisema Boke nilikupa hela ya t-shirt, pia sijawahi kusikia, lakini siwezi kulisemea hilo, mimi sio msemaji wake, lakini najaribu kuuliza pia maswali kwamba kama alivyouliza huyu hapa chini.
Sasa Hilo bro kuliongea ni ngumu kwa sababu utafahamu kwamba watu walivaa wa kuvaa. Sawa.
Obvious, obvious, nani Mr.
Ngumu. Lakini
Kaka na wengine wote ambao mpo karibia 100 hapa.
DM.
Yeah. Okay.
Watu DM wanasema kwamba mbona tukienda kwa nani, kwa Ngosha au Boke kuchukua t-shirt, mbona tunapewa tu hela kati kuna mbuzi zimetoka 100 tu muda huu za diaspora, muda huu za no reform tuvae. Nakumbuka kipindi hiko kauli mbiu ilikuwa ni kwamba mji wote wa Dar es Salaam uchafuke t-shirt za no reform no election. Ndio kitu ambacho walikuwa diaspora wanapenda ile mbaya bro, sawa? Yaani kila mtu avae nguo mbele no reform nyuma hivyo, sawa? Kwa hiyo sidhani ukifikiria pia kwenye kwamba walitoa, lakini kwenye ahadi tu bwana, walikuwa wanatoa watu wengi sana sana yani. Nakumbuka wa mwisho sema hivi bwana, mimi natoa lakini naomba hizi nguo wapewe wanawake tu kwenye life hii, wapewe wanawake tu. Sawa.
Nataka niwajibu watu chini hapa. Wewe 11 11, T-shirt anazoongea DJD sio hizi za kipindi cha C6, kwa sababu kipindi cha C6 Boke alikuwa afanye harakati, ni baada, ni kabla, si ndio?
Ana haja ya kujibiwa mtu wa comment session kwa sababu wanarudisha tu mjadala mwingine. Hapa issue tunaomuuliza DJD tunafahamu yalikoanzia. Boke anajua alikoanzia, alikuwepo, alisikia. Yeah, kwa hiyo achana naye, hamna haja kumuelewesha. Lakini hii unaosema 20,000 na 23,000 aliyotumiwa DJD sio kwamba ya t-shirt. Hii ni kwamba DJD inasemekana alienda Club House, alikaribishwa akaongea. Baada ya kuongea watu wakapenda, wakasema tutamtumia Boke 100,000, ikatumwa, lakini aliipata 43,000, bado 57,000, si ndio hivyo? Si ndio?
Kweli kabisa.
Okay, sawa, ni hiyo. Lakini hii ya t-shirt pia hatuko hapa kumvictim mtu, lakini wewe mwenyewe unaweza ukajua kwamba diaspora wakiahidi watu 100, je, wote wanaweza wasitoe au wakatoa kadhaa? Kwa hiyo hayo pia Boke atakuja ayajibu. Moja ya swali ambao kama mimi ambalo ndamuuliza, Ni kwamba diaspora wakiahidi zaidi ya watu 100, kweli wale wote hawatotoa au angalau katika 100 wanaweza wakatoa watu 10, 90 wasitoe? Hiyo pia naweza nikamuuliza. Hilo ni swali pia. Aidha hawakutoa kabisa, aidha walitoa, Boke ndo atasemaje? Atasema. Umeona? Kwa hiyo ila tu swali la kujiuliza ni kwamba diaspora wakiahidi watu 100, tuseme wote wanaweza wasitoe? Kwa hiyo hivyo, lakini Boke kwanza atakili, je, kulikuwa kuna hizo ahadi tulizipokea? Na Blaza kaka hapa amesema kwamba kuna nini, ilikuwa ni live so something like that. Okay, sawa, mimi nashukuru. Jambo lingine ambalo ungependa usipokuwepo niliweke kama introduction, maana wewe nadhani muda huu hautokuwepo lakini at least mimi nitasimamia hayo kwa sababu sio mimi ambaye nakusemea wewe, ila nitapeleka maagizo, na kwa sababu wewe wakati unapanda hapa, Boke mwenyewe ni miongoni mwa watu waliokuinvite, yani waliokukaribisha hapa, panda juu tunakusubiri.
Ah, hiyo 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 bro imeisha hiyo. Hiyo
Na baada ya kupanda, Boke ni miongoni mwa watu waliokukaribisha, si ndio? Iko hivyo?
Mm.
Okay, si Boke ndo alikukaribisha wakati unaanza kuongea?
Mm, sure. Sure kabisa.
Okay, ina maana Boke anajua uwepo wako hapa. Kwa hiyo nitakavyopeleka hivi, Boke ataelewa kwamba ulifikafikaje hapa, sio kwamba pengine tumekutafuta. Okay, sawa. Mimi nikushukuru. Kama kutakuwa kuna jambo lolote lingine unahitaji niulize wewe ukiwa bado haupo, uniambie sasa.